Good. Put them in the worldwide. I don't like.
Natasha hana chochote cha kumrejesha nyumbani kwao nchini Sierra Leone na hana pa kwenda zaidi ya kukaa kwenye kambi ya muda katika mji mkuu wa Tunisia tangu Rais Kais Saied kutangaza msako kwa wahamiaji.
That is why we say we need help.
Tunahitaji msaada, tunahitaji msaada kutoka kote duniani kwa sababu kwa kweli tunapata shida sana.
We really need help from all over the world because we are really suffering here. Things are not easy. You can see the place that we are sleeping.
Mambo si rahisi.
This is not the place human to sleep.
Unaona sehemu tunayolala?
We are suffering.
Hii si sehemu kwa binadamu kulala. Tunapata shida kubwa.
Natasha mwenye umri wa miaka 27 ni mmoja wa mamia ya wahamiaji ambao wameweka kambi ya muda tangu Said Kais wiki iliyopita aamuru hatua za haraka dhidi yao na kuchochea wenye nyumba wengi kuwafukuza wahamiaji kwenye nyumba zao wakihofia faini kubwa na hata vifungo. Saa kadhaa baada ya hotuba ya Said hapo Februari 23, maelfu ya wahamiaji wasiokuwa na nyaraka halali za uhamiaji walijikuta hawana makazi.
Quand même, moi, j'ai envie de rentrer chez moi, chez moi.
Bado tunataka kwenda nyumbani mwezi huu.
Parce qu'il y a les autres qui sont ici, là, peut-être qu'ils peuvent rester ici, mais quand même, moi, moi, je pense ici, je ne peux pas rester ici.
Kuna wengine ambao huenda wakabaki hapa. Sidhani naweza kubaki hapa. Kwa kweli inasikitisha sana baada ya mambo yote haya ambayo nimeyaona hapa.
Moi, désolé, parce que les choses que je vois ici.
Sijui hata nieleze nini.
Said amewashutumu wahamiaji wa Kiafrika kwa kusababisha wimbi la uhalifu na ghasia, madai yasiyo na uthibitisho wa njama ya kubadili demografia ya Tunisia.
Droits humains, on exige le respect des droits et libertés dans le droit à la circulation.
Tunataka kuwepo na heshima kwa haki na uhuru, ikiwemo haki ya kwenda popote.
Il y a plusieurs Tunisiennes et Tunisiens qui sont partis de manière très régulière en Europe.
Kuna Watunisia wengi ambao wanakwenda Ulaya. Kama tunavyodai wakiwa huko haki zao ziheshimiwe, na sisi tunataka kuwepo na heshima kwa Waafrika kutoka kusini mwa jangwa la Sahara.
Comme on exige leurs droits à elles et à eux en Europe, on exige.
Usiku ukiingia, watu wanaojitolea, raia wa Tunisia na wa kigeni, walifikisha misaada ya chakula, maji na mablanketi pamoja na mahema, wakati madaktari vijana wakitoa huduma za bure za afya.
Alors, donc, pour après la distribution des dons,
Tunapotoa michango ya misaada tunajaribu kuepuka kufanya wakati wa mchana.
on essaie d'éviter de le faire dans la journée, c'est-à-dire le soir, 20 heures, deux raisons.
Tunafanya kuanzia saa 2 usiku kuepuka matatizo ya kisheria, lakini pia kutulinda kutoka kwa Watunisia ambao ni sehemu ya kampeni za kibaguzi.
Maafisa wa IOM wamekuwa wakijitahidi kuhesabu idadi ya wahamiaji na kuweka muda maalum wa kuwaona ili kujadili hali zao. Afisa mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe ameiambia AFP kwa njia ya simu kwamba taasisi yake imeelemewa sana. Khadija Riami, VOA, Washington.